Chama chetu kina mashinari kuanzia ngazi ya shina, sawa? Tuna kamati za siasa tangu chini, sawa? Na chama chetu kina vikao. Tutakaa kwenye vikao vyetu, tutakaa vikao vyetu, na ndio maana, na hapa nisisitize, tumezuia watu kufanya masherehe huko. Tunasikia kuna baadhi ya wabunge na wawakilishi wameanza kupiga mabeni sijui na nani. Bwana we, tutakupelekeni maadili, na tukiwapeleka maadili itaondolea sifa. Huu mchakato ndani ya chama tumemaliza, tusubiri tukishampiga mtu huko 3-0, na mara hii nakwambieni mapema hapa, tuna harufu ya kushinda kwa zaidi ya asilimia 85. Hiyo ndio uhakika. Kwa maana hayo, hivyo vikao vyetu vya chini hivyo tutakutana, tutaelezana, na mimi kama katibu mwenezi tutafanya ziara kuwekana sawa. Ni kweli, maana unapokuwa na uchaguzi unakuwa na makundi, si ndio? Na sisi ndani ya chama chetu huwa tunaruhusu makundi, lakini tukimaliza, tukimpata mgombea huyu ndo mgombea wetu, basi sote tunatakiwa tuungane, tumuunge mkono. Kwa maana ni kutoa wasiwasi kwamba wote wana CCM watarudi pamoja, tutaelezana kupitia vikao vyetu vya ndani ambapo tunavyo utaratibu wa kalenda yetu wa vikao, ili halina shida wala isikupe tabu. Wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mau. Pale tutakapofika Mau ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi.